Shule, mke wangu wako vizuri, chakula, niko na nyumba ya kukaa ya kuishi Nairobi na pale nyumbani kijijini, na labda nikiendelea sana nipate holiday house moja Mombasa. Ni nini nataka kuwa na pesa mingi ya kuweka majumba kubwa na haitanisaidia kwa vyovyote, kwa gharama ya wananchi ambao wengine wamekosa madawa kwa hospitali, wengine wamekosa barabara mzuri, wengine wamekosa facility mzuri ya kuwasaidia. Wamefika kiwango ambao wanakulia kwa gharama yao, ndio nipewe watoto wangu wakue mashoga, ndio nipewe watoto wangu wakue walevi, ndio nipewe watoto wangu wakue wapumbavu. No, nina hofu ya Mwenyezi Mungu, na mimi ninasema na ninarudia ya kwamba I don't regret becoming a Muslim. Yes.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Okay. Umetaja watu kwa gospel industry. Kuna uhalifu mwingi sana kule kwa gospel industry. Ni vipi tunaweza badilisha na turudishe, tu restore gospel industry iwe salama?
Kuna uchafu mingi ambayo inafanyika kwenye industry ya gospel kushinda hata secular industry. Nimefanya nao kazi, ni watu wa wivu. Wivu, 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 wivu kupindukia. Wale ambao mnawaona ni makondoo hapa nje wanajifanya si ni makondoo kwenye makamera. Nimedeal nao, nimeona ni wivu. Mimi kuna msanii ambao mimi nilimpigia simu nikamwambia kwamba tunataka tusukume injili iende mbele na kuletea msanii anaitwa Bani Asila, mfanye naye kitu muende. Alienda pale kwa mwana akakosa kuchukua simu yangu kabisa. Shida ni ya kwamba yeye anahisi ya kwamba ni wivu, yule atamshinda. Unapatiwa point? Leo ukiita Waislamu wawili watatu, mimi tu nimesilimika juzi. Kwa kusilimika tu, kwa kuchukua shahada, nimekutana na watu kama 10, 20. Wengine nikienda pale Lamu kufanya ile maneno ya rugby, ninashuka hivi, jamaa anasema you are my brother, kuja. Ananipa hoteli kubwa, ananiambia lala hapa hapa, analipa 100,000, wewe ni ndugu yangu lala. Wamefurahia tu kwa kusema huyu ni ndugu yetu ameingia dini ya Kiislamu. Ndugu yangu tukufanyie nini? Tusimame na wewe wapi? Mkristo ukikuwa tu hivi umeingia kwa kanisa, hapo ndo mmeanza fitina.
So Waislamu wana umoja.
Unapatiwa point? Gospel industry iko na watu ambao wamejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni mbwa mwitu. Na naongea kuhusu watoto wapumbavu wenye wanaimba gospel hao wengine wao wanajua.
Na sitaje majina.
Sitaki kuwataja majina, wanajijua. Na they know the reason why this gospel industry is not going far, because number one, kuna ukahaba mingi kwenye gospel.
Hatuwajui.
Number two, kuna wivu na chuki hapo kwa gospel industry ambayo ni ya kizazi kipya. Wachana na ile kizazi ya kina Esther Wahome, wachana na ile kizazi ya kina Shari Martin, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Wachana na kizazi ambayo ilikuwanga na wale watu ambao wameimba wakina mama wa kiroho ambao ni wakina Janet Otieno. Hawa watoto wenye wanavuka marasta, wenye wanatembea hawa mama, si wengine sijui madancehall, sijui wengine wanapiga marege, wengine sijui wanapiga mahip.
Wagani hao?
Wana tabia mbaya kwa gospel. Wameweka vikundi na kikundi hii na kikundi hii, wanataka kumanipulate vile inaenda, wanajifanya vile wanajua. Na mimi nakwambia, wacha nimalize maneno, narudi vizuri. Wale na wapiga bombshell wajitayarishe. Nakwambia nikikuwa Ulaya nilipiga simu nikasema Bani Asila asaidiwe ABCD. Na unapata wote wanajifanya, unapata unawaka na huyu anajifanya mzuri, ukiwaka na huyu wanajifanya wajinga, na kumbe ndani wanachukiana. Unapatiwa pointi?
So yani
So mimi nimefika kiwango ambao nimesema ya kwamba despite kufufua gospel industry, lazima wabadilishe tabia zao na mwenendo zao. Kama tuko nao watoto bado wanaimba hizi maujinga zao ndio wanaimbanga hizi za kiujinga jinga hizi, hakuna penye gospel industry inaenda. Gospel industry imefika kiwango ambao leo hii ukahaba ambao inatembea, wasichana wangapi ambao ukienda wakalishe chini waulize hawa wanamuziki wa gospel wenye wamekaa na hawa vijana wenye wanakimbia kimbia hapo wamefusage malongi, wenye wamesage malongi wanaangusha chini wakisema kwamba kuja tu mbele ya Kristo vile huko bora tumevuruta Kristo. Wasichana wangapi wamepata ugonjwa za gonorea na hawa watu? Wasichana wangapi wamepata ugonjwa za gonorea STD na hawa watu? Na utasikia ni secular artist, utasikia ni gospel artist wamefanya hivyo. Wangapi wamepeana mamimba huku nje?
Si maybe ya secular artist haitokani.
Unapatia point? Wamepeana mamimba huku nje. Hawa ndio watu wanahubiria watoto wetu kupata wokovu. Ani talk, sasa tuseme talk of the devil ama nini? Unamjua huyo?
Muintroduce.
Wacha jiintroduce. Wacha jiintroduce. Wacha jiintroduce.
Ah, okay.
Kwa majina naitwa Minister Dennis Felix. Hiyo ndio jina ya msanii. Na mimi naimba gospel.
Gospel artist huyu.
Wa kizazi kipya, si umesema mambo ya
Kizazi kipya, tunaimba kizazi kipya muziki, na tunataka sana sana kwanza tu relate muziki yetu na generation ya sasa.
Kizazi kipya.
Kwa sababu mara mingi unapata kidogo walisaulika, muziki tunapiga saa hizi hapo nyuma kidogo tunafanya tu Kuongeza mambo yetu kidogo, lakini hakuna originality. Kwa hivyo sasa ile kitu sisi tunataka kuleta kwa meza ni kitu mambo ya sana sana originality, versatility pia. Si ati nikiimba mziki kama hii siwezi imba mziki ingine. Kwa hiyo mimi naimba mziki, sasa sema mziki ya kila era. Kuna mziki naweza pigia kina Cassypool akisikia inamfurahisha. Kuna mziki nikipigia watu wa rika kwangu inakubalika.
Gen Z.
Yeah.
Gen Z pia wakisikia wanacheza nalo. Kwa hivyo sasa mziki nafikiri tukiona versatility pia itaenda tu.
Sikiza, sikiza. Na sijui ulikuwa ndugu yangu kwa umepita, yani mwisho nilikuwa na Switzerland.
Hapana wewe.
Mwisho nimekuwa na Switzerland.
Hata hatukuoni.
Switzerland tulikuwa tumeenda kikazi, lakini sasa hapa Nairobi hapa pia hapa ndo tunaishi.
Aha. Ah, mlikuwa hatua huko.
Kikazi tu.
Kabisa. Sasa mimi nataka kuambia mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu. Nataka nimwambie kitu moja. Nimepigana vita ya gospel mpaka nimeinua mikono juu. Nikatoka, nikaenda nikasilimika, nikaitwa Yakubu.
Oh.
Wapatie pointi. Lakini nataka nimwambie kitu moja.
No.
Brother, wale watoto ambao walikutangulia mbele wenye wamefanya usanii wamekosea hii generation.
Ndio. Aha.
Wamefanya ukahaba na usharati mingi sana kwenye gospel industry. Wamekosea watumishi wa Mungu heshima.
Kweli.
Leo hii wasanii ukienda uwakalishe watu chini, wanawake ambao wamepata herpes, wamepata STD, wamepata gonorea, watakwambia walipata super gonorea ile iponi na mezoa antibiotic na inakataa. Walipata kutoka kwa wasanii ambao ni kizazi kipya yenu wa gospel.
Ah,
Unapatia pointi?
Ai, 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 kweli kuelewa.
Wana wivu na chuki. Ukikunywa nao chai wachunge, watakuua na wajua watoto ni wabaya, na nakwambia che, mimi nakwambia Mashpuzi, nawaambia mtu kweli.
Yeah.
Wachunge kwa sababu wewe ukiingia wanataka wao ndo wakue juu, wengine wasikue. Mimi nimekusikia mdogo wangu.
Kweli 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 kweli.
Nimeona wimbo zako ukizifanya
Kweli kweli.
Ni za kiroho ambavyo unataka.
ni za kiroho na anaimba na andiko.
Mm.
Anaimba na nini? Na andiko.
Naimba na andiko.
Leo hii ukiniambia Cassypool rudisha miguu nyuma usikie gospel, nitamsikiliza huyu mdogo.
Mm.
Lakini wale ambao tunawajua na tabia zao, brother, omba Mwenyezi Mungu sana arudishe gospel industry.
Sasa mbona waogopa kutaja majina kasi?
Omba Mwenyezi Mungu sana arudishe gospel industry. Mimi nimebeba mkono na mimi ni master mwenyewe.
Aha.
Nimebeba mkono, nimepigia DK simu nikawaambia wamenifanya nimetoka gospel.
Ai ai ai.
Nimempigia simu DK.
Umeosha mkono sasa.
Nimechukua maji, nimeosha mkono. Mungu akutumie.
Amen.
Ukuwe baraka kwa hao watoto
Amen.
Yeye ndio umemwachia hiyo kazi.
ambao ni wadogo.
Amen.
Ninakuombea Mungu akutumie.
Amen.
Urudishe gospel industry back to street. Mungu akutumie ile uchafu ambao watoto wamemwaga na wamechafua nao gospel, aioshe ndo jina yake itukuzwe.
Ndio ndio.
Lakini kwa sasa kuwa chonjo kabisa, watakuwekea sumu watoto watakuua.
Ah. Chonjo nine.
Hao watoto ni makahaba, usitembee nao, watakuletea wanawake, watakupea gonorea. Na wajua hao watoto tunawajua na Mashpuli. Mashpuli tunawajua. Tumewajua, tuwajui.
Umemwambia ni wagani? Umemwambia ni wagani?
Mimi ninakwambia chunga watoto.
Mwambie awajue ni wagani.
Mungu akutumie vizuri mdogo wangu.
Amen.
Rudisha gospel industry.
Cassypool before hata uende.
Aha.
Ninakuombea Mungu, ninapokuwa huko pande nyingine, ninaomba Mungu akutumie.
Eh. Eh. Zidi kuniombea. Amen.
Na mimi naomba Wakenya wakusapoti na uchukulie hii kitu sio mzaa, ni kitu very serious.
Kweli kweli.
Na wakati unafanya hizo vitu, omba Mwenyezi Mungu akupe hekima na ukuwe na spirit of discernment.
Kila siku.
Usitembee na hawa watoto.
Sawa.
Fanya shughuli zako, Wakenya watakukubali.
Nimekusikia.
Maweza mama inshallah we Mungu, Mungu unasemaje?
Inshallah. Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante pia.
Waambie basi, waambie wimbo bana inapatikana wapi?
Tuna wimbo zangu sasa, kwa sasa niko na collab tumefanya na Dave na inatoka kesho. Na kuna nyimbo zingine tusha release na zingine kazi zingine pia zinakuja tu kwa mpangilio unaotakikana.
Mm.
Kwa sasa jina langu nimekwambia ni Minister Dennis Felix, YouTube Minister Dennis Felix, all other social media handles same same, Minister Dennis Felix.
Mhm. Mhm.
Napatikana pale.
Quality ya video number 1.
Quality ya video
Quality ya muziki number 2. Sio mtu anasema amejam akabuong na made anaongea kuhusu mambo.
tumepiga juu sana.
Mungu akubariki mdogo wangu. Wewe ni mtu wa shughuli mingi, Mungu akubariki.
Asante asante sana. Asante sana, shukuru.
Fika fresh.
Pia wewe baki fiti.
Huyu msanii mkubwa sana huyu. Huyu msanii, wacha nikwambie kitu moja yenye hujajua.
Ah.
Huyu ni msanii by the way, Wakenya wakichukua serious wamfuatilia atakuwa ameenda mbali.
Eh.
Lakini wakicheza cheza na wale watoto wa gonorea bado wale wenye wanafanya wale magonorea na mahapsi wale, kuna penye kunaenda kama gospel industry. Mimi nimekwambia, nimekataa.
Na si umesema wale watoto wa dreadlocks. Si naona pia yako na dreadlocks.
Huyu ni mtoto ambao Mungu anamtumia. Wachana na hao watoto wengine. Hao tunakaa nao hapa GNR tunakunywa chai na chapati. Ukikuja saa 6 tutawapata hapo chai, chapati na cabbage na wanaomba wifi. Hapo wako hapa hivi. Uliza kila usiulize director Trevor anawajua. Director hata atakaye kuja pale kwa sababu watu wapata wamekaa pale. Wanaketi number 1 masengenyo, fitina, roho ya husda, Chuki, watu wabaya, watu ambao watu wabaya ile hujaona watu wabaya.
Lakini si hata watu wa secular wanafanya vile vile. Unajua
Watu wa secular wameruhusiwa kwa sababu wao wameruhusiwa wafanye kwa vile wao wako kwa ulimwengu ya ingine tofauti.
kwa nini wameruhusiwa?
Ulimwengu wao inawaruhusu wakuwe hivyo.
Au semi tuna judge Wakristu sana?
Nina judge, sijasema Wakristo, na judge wale watoto wenye wanawajulikana kama gospel artist wenye wanakuwa wa kizazi kipya. Nioneshe. Sina mandoa zimewashinda kulea. Nioneshe mwenye amelea ndoa. Nioneshe mwenye amelea ndoa. Nioneshe mwenye akona ndoa, mwenye ameanza ndoa amemaliza vizuri.
Aya, DJ Mo pia ndoa yao ni kama imeisha.
Hamna. Sijataja mtu.
Aha.
Mimi sijataja mtu.
Ah, mi ndo nakutajia.
Nimekuambia nenda kaa chini, wenye walikuwa kwa ndoa, wenye walianza ndoa, wenye walikuwa kuanzia kwa generation ile mpaka saa hii.
Aya, Bahati si alikuwa anafanya gospel, ye bado ako na ndoa.
Anafanya nini saa hii? Huyu anafanya nini? Huyo mpumbavu anafanya nini saa hii? Yeye yofanya nini? Yeye yofanya nini saa hii? What is he doing? Wakiwa na huyo mtu mwenye unataja wanafanya nini? Mimi sijataja mtu. Tabia za wale wote mwenye kwa sababu mkubwa kabisa.
Aya, kuna Guardian Angel pia ndoa yake inasimama na inasimama kabisa.
Sijataja mtu.
Mi ndo nakutajia.
Mimi nimekwambia masiku wape tutawaona hapa, tumeketi pale.
Aya, Mr. Seed pia ndoa yake iko sawa.
Tunahesabu masiku. Ako wapi? Ako kwa gospel ama anapiga huko nini? Huwa ako huko penye wanasema huko wanasema ati demu wangu amenoki mtu feki, kumbe ni mtu sura mbaya, ndo anaimba huko.
So si gospel. Yaani gospel industry imeanguka.
Wewe unanitajia gospel artist mgani?
Guardian Angel.
Mbona mimi nachoka babu? Maspool tuachane na hizi vitu bwana, tuende bwana, kuna saa ngapi saa ni swala?
Guardian Angel. Aha. Ah, basi nimeacha basi, nimeacha.
Time ya swala. Wacha nikaenda nikaswali mwanangu.
Nimeacha. Ah, nimeacha.
Wacha nifanye Yes.
Swali la mwisho, swali la mwisho Cassypool. Wewe umesema time and time again wewe ni chawa wa rais.
Yes.
Na sasa umebadilisha dini, umekuwa
Yes. Yes.
on the other side. Bado utaendelea kuwa chawa wa rais.
Yes.
Unajua rais tunajua ni Mkristo.
Rais ni Mkristo, lakini sinikuulize, kwenye cabinet secretary ya marais hakuna Waislamu?
Wapo.
Wapo, si ndio? Si kuna Waislamu? Inamaanisha rais afanye kazi nao kwa sababu wao ni Waislamu.
Ni wewe ndo unauliza.
Unapatia point?
Aha.
Si mimi ni kama mfanyakazi mwingine tu. Unapatia point? Kwani umekuona kwenye baraza mawaziri si kuna Waislamu? Si kuna magavana Waislamu ambao ni marafiki? Hata kwenye UDA party mwenye saini secretary general si Muislamu? Jicho Pevu ambao ni rafiki wako karibu si Muislamu? Duale si ni Muislamu?
Spokesman wake pia Hussein.
Spokesman wake si ni Muislamu? Mimi ni Muislamu kama chawa, na wacha nikuambie, for the first time the first governor mwenye ni Muislamu Nairobi ni Yakub Onyango Odhiambo.
Ni wewe.
Saa swala sisi nini tunaenda kupiga swala.
Aya, sawa basi. Kaswali, kaswali basi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.